Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kubwa zaidi ni uchaguzi wa urais wa Marekani. Trump amtaja Musk kama nyota mpya. Baada ya shangwe na nderemo kutoka kwa umati uliokusanyika, Trump alianza kuzungumza juu ya mtu ambaye amekuwa sehemu muhimu katika kampeni yake, na huyu ni mmiliki wa mtandao wa X na mtu tajiri zaidi duniani, Elon Musk. Alimtaja Musk kama nyota mpya wa chama cha Republican kabla ya kuendelea kusimulia hadithi ndefu kuhusu jinsi alivyomwacha bilionea huyo akiwa amesimama kwa dakika 40 wakati akitazama video ya roketi ya kampuni ya SpaceX. Trump Musk anamtaja kama mtu wa kipekee na tumeshuhudia mchango mkubwa wa Musk kwa Trump tangu kipindi cha kampeni ambapo Trump ameonekana akiungwa mkono na mtu tajiri zaidi duniani. Lakini pia kabla ya kupiga kura, habari zilikuwa ni nyingi mno ya kwamba Elon Musk anawapa baadhi ya wapiga kura dola milioni 1. Ilikuwa ni habari kubwa, lakini pia Trump amemtaja Elon Musk kama mtu wa kipekee na maswali mengi yaliibuka kuhusu uhalali wa pesa za bilionea wa teknolojia Elon Musk kwa wapiga kura wa majimbo mbalimbali wanaotia saini ombi lake kabla ya uchaguzi wa Marekani ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo, yani kuanzia tarehe 5, na leo mshindi amejulikana. Lakini kubwa ni Trump amemzungumzia na kumwona kama mtu wa kipekee. Una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako, lakini endelea kuwa karibu nasi kwa habari zaidi.